Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mikopo ambayo haina riba. Wanawake hawa tunawajali kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, katika halmashauri zetu, kutokana na mapato ya ndani, wanawake wanapewa mikopo ya 4%, vijana wanapewa mikopo ya 4% na watu wenye ulemavu 2%. Lakini ukiangalia mwanzo wa mikopo hii ilikuwa ina riba kidogo, lakini sasa riba ile imeondolewa na mikopo ile itatolewa bila riba, na maelekezo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi ikiwa ni utekelezaji wa ilani, ni lazima maelekezo yale yatolewe kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wanapata ile mikopo bila urasimu, bila manyanyaso, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo naomba tu niwasisitize viongozi wenzangu katika nafasi tulizonazo, hasa makatibu wa Umoja wa Wanawake katika ngazi za wilaya ambao ndio wako kwenye maeneo hayo nayoyasema, wakishirikiana na maafisa maendeleo ya jamii waweze kuhakikisha kwamba wanafuatilia, kwa sababu hizi pesa zipo. Kwa mfano, ukiangalia nina mifano michache ya mikoa kwa mwaka 2017 2018, mkoa wa Tabora tu kwa wilaya zake zote zile walipewa milioni 551. Mkoa wa Manyara walipewa milioni 337. Si haba, vikundi 147. Mkoa wa Kigoma milioni 203, vikundi 97. Mkoa wa Mbeya milioni 877, vikundi 214. Mkoa wa Kilimanjaro milioni 288 na vikundi 60. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni hela nyingi zinatolewa. Hizi zimetolewa kipindi cha mwaka 2017 18, lakini bado kwa mwaka 2018 19 jumla ya shilingi bilioni 54.26 zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya wanawake. Niombe sana na nawasisitiza akina mama tujiunge katika vikundi ili muweze kukopeshwa, ili muweze kuzifanyia kazi pesa zile, kwa sababu ni fursa ambayo mumepewa na serikali yetu chini ya Chama cha Mapinduzi. Ningeweza kuwataja wilaya kwa wilaya, lakini mkitaka zaidi kwenye pepa zenu nimewafafanulia kwamba mkoa wa Manyara wilaya zipi, mkoa wa Kilimanjaro wilaya zipi, bila kujali hata kama wenzangu wa Umoja wa Wanawake pamoja na viongozi wa serikali waendelee kuhakikisha kwamba pesa hizi zinatolewa ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Napenda nizungumze kwa kifupi juu ya uteuzi wa wanawake katika nafasi mbalimbali. Ninaomba kwa moyo wa dhati na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya wanawake wa Tanzania wote, niweze kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo katika nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi hii na wanawake tumo. Hii ni fahari sana kwamba lengo letu tufikie 50 kwa 50, lakini mheshimiwa wetu ameendelea Kufanya hivyo. Labda mimi niseme tu hapa, ninaomba ndugu zangu nitumie nafasi hii kuweza kusikitika kidogo na baadhi ya kauli zinazotolewa hasa unapofikia uteuzi wa mwanamke au uteuzi wa vijana hasa wa kike. Kauli zile zingine hazipendezi, lakini unapokuwa kiongozi unaambiwa wewe kiongozi ni jalala, inabidi upokee. Lakini mimi naomba kwa msisitizo nimuombe sana rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kauli zinazotolewa zisimkatishe tamaa. Aendelee kututeua kwa juhudi zote na aendelee kutuamini kwamba sisi wanawake pia tunaweza. Hivyo basi, wanawake kwa umoja wetu na kwa ushirikiano tuendelee na sisi kukemea baadhi ya kauli hizi ambazo zinakuwa sio nzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.